Nakaa pale kwa masaa 3, wananchi wanapiga simu, unasema unatupigia, tunawapigia, tunaitatua kero yako. Watanzania mmesahau kitu hiki papo kwa papo. Mbona walipokuja waenezi wote hawakutaka kuendelea? Nikajua hawa dhamira yao sio kutatua kero za watu, ni kubananga na kubagaza watu. Pale Lumumba nilikuwa nasikiliza kero Alhamisi saa 8 mchana mpaka siku ya Ijumaa saa 8 mchana, hakuna kukaa kwenye kiti, tumesimama kutatua kero masaa 24. Naanza na watu 1000 saa 8 kesho namaliza mtu wa mwisho. Watanzania wanajua nyi katika miaka 5 hata kero mlikuwa mnatatua, hata kwenye mikutano ya rais mlikuwa mnakataa kusikiliza wananchi. Haya, kuna kidijiti mnasema, nitakuonyesha hapa. Mimi ni mjumbe, mimi yani nipo kwenye Jamii Forum. Hasa kwenye Jamii Forum pale nitakuonyesha kitu utashangaa. Nitakuonyesha kitu hapa kwenye Jamii Forum, ngoja kidogo. Hapa kwenye Jamii Forum nitakuonyesha kitu. Nipe media, nipatie, nipe no, ngoja kuonyesha hapa kwenye Jamii Forum. Jamii Forum waliwasaidia utaratibu wa kutatua kero za wananchi. Umeelewa? Unaona hapa Jamii Forum walianza kukusanya kero za wananchi kidijitali, na hapa kweli nawashukuru wananchi na washukuru Jamii Forum kwa kuwa wa msaada kwa serikali katika kutatua changamoto. Kwa unagundua dokezo ni matumizi mabaya ya madaraka, kero 1559, halafu kero maji umeme 1942. Eti katika jumla kipindi chote wamefanya kazi kero 367 kidijitali. Halafu mnakuja pale mnamwandikia hotuba rais kwamba mtafanya miaka 5 inayokuja. Hatudanganyiki. Mimi siwaambii kwamba watu waende kwenye uchaguzi. Hakuna uchaguzi hapa, ni kiini macho. Umenielewa? Haya, alafu twende sasa ile benki ya ushirika nilishawaambia ile mwanzoni kule, kuna video moja niliitoa kuhusu benki ya ushirika, nikawaambia hoja ya wananchi wa kawaida, wajasiriamali wadogo, sio benki. Benki has never been friendly with poor people. Benki haijawahi kuwa rafiki wa maskini. Rafiki wa maskini ni serikali, ndio baba, ndio mama. Haya niliyasema mwaka 2021. Waziri Mkuu Majaliwa alipewa maelekezo na John Pombe Magufuli, unganisha ile mifuko yenye mamia ya mabilioni tuyatoe kwa wananchi wa kawaida katika miaka 5. Mliunganisha? Eti mliunganisha? Eti mliunganisha? Hamkuunganisha hata kitu hiki. Sasa mnatuambia sasa hivi mtatoa bilioni 200. Acheni mambo yenu bwana. Sasa mnazindua kampeni. Sasa nataka niache ile la deni na nataka nilipeleke kwenye session inayofuata ili leo tusitumie zaidi ya lisali moja. Lakini hivi unaendaje kwenye kampeni? Neno ufisadi, kupiga vita ufisadi halisikiki, kupiga vita rushwa halisikiki, kutetea haki za wanyonge halisikiki, kuboresha ufanisi wa serikali ili utoe huduma bora kwa wananchi halisikiki, uwajibikaji wa serikali. Nimalizie na mfano mdogo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Babu, mtoto wake ameumwa dharura, kavaa zake si kanzu na kofia, kaenda hospitali ile si ni Mawenzi, kafika pale wamemweka benchi, si hawajajua mkuu wa mkoa, wamemweka benchi masaa kadhaa, imemuuma vibaya mno. Baadaye wanapiga simu kwa katibu tawala mkoa, oya, hawa wameniweka benchi vipi bwana, chukua hatua. Alikipata cha moto. Ilikuwa ni uthibitisho kwamba ufanisi wa serikali sasa hivi ni almost sifuri. Huu uchaguzi hamna, ni kiini macho. Alafu hii habari ya kusema si siku 100, ndio tunafanya nini? Hii mitindo ya magharibi, fikra za kibeberu hizi. Mtendakazi asemi anakuchapia kazi unaiona, unatupatia. Alafu ACT bwana, wale waacheni, wamesema jibu jibu, nikaona na Chauma wamejibu, wale wote mipango ya kando ya CCM. Na wangekuwa wale wanaunga mkono uchaguzi ni batili, Wasingeshiriki kwenye uchaguzi, lakini wanashiriki kuhalalisha ushindi haramu wa Chama cha Mapinduzi, na hawa wana mtandao. Alafu mzee Kikwete, kuhusu hela za corona nimalizie kama hivi. Hela za corona mwaka 2021, wewe ulikuwa rais mstaafu na ninakuheshimu sana, ila mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, ndio nilipitisha kwa mkono wangu pale bungeni trilioni 4. Halafu ile ya corona ilipokuja trilioni 1.3 ikafanyiwa kazi trilioni 1.3, halafu trilioni 4 waulize inawezekanaje trilioni 4 za kujenga madarasa halafu hapo hapo mnatumia trilioni 1.3 nje ya bajeti kwa matumizi yale yale yaliyopangiwa fedha tayari. Duplication. Hawakuduplicate kuongeza madarasa, hizi walitafuna, hizi wakajenga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ninawashukuru. Nataka niishie hapa, halafu deni la taifa ni ngoma inayofuata. Nimechambua kwa kina, nawashukuru, asanteni, msikate tamaa mpaka tutakapokomboa hatima ya nchi yetu. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.